Lengo kubwa la kufanya mashindano hayo na kuwashirikisha wananchi ni kutaka haya makosa ya ukatili dhidi ya watoto hao ambao umewaona tuyamalize katika mitaa yetu na katika kata yetu. Watoto wamekuwa waathirika, mmesikia nyinyi wenyewe, watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa. Haya makosa hatuyataki katika jamii. Wazee wako hapa wanajua kabisa wao wamekuwa mpaka wamefikia hapo walipo, na sisi wametukuza. Hakuna makosa kama haya yamekuja hivi karibuni, tunataka kujua ni kwa nini. Sasa kwa sababu yako kwenye kata yetu, tunataka sasa tujue nani anayafanya na tuchukue hatua kwenye kata yetu tuweze kuondoa matendo kama haya ya aibu kwenye jamii. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba tunafahamiana sisi kwa sisi kwenye kata yetu. Wageni wanapoingia basi tuwe wepesi wa kutoa taarifa, huyu mgeni ametoka wapi, anataka nini na kwa nini amekuja. Baada ya hapo, viongozi wa kata wote pamoja na kamati ya ulinzi ya kata waweze kumshughulikia au kumfahamu, na kama likitokea tatizo basi iwe vyepesi kuweza kuwafahamu. Na jambo lingine ni kuhakikisha kwamba tunaepuka makosa haya ya kujichukulia sheria mkononi, hususani makosa ya mauaji, makosa ya kujeruhi. Haya hatutaki kusikia mtu anakuwa na mamlaka ya kumuua mwenzie. Tuache mahakama zilizowekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziweze kufanya kazi ya kutoa maamuzi. Haya maamuzi tusiyachukue sisi.
Ninatumaini utaongeza chachu kwa jamii ya kata ya Kisiba kuwa salama, pia wananchi kuendelea kuiamini jeshi la polisi pamoja na uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Afande mgeni rasmi, mashindano haya Polisi Interclasses Super Cup ambayo yalifanyika kwa njia ya mzunguko yalianza tarehe 7 mwezi wa 3 na kuhitimishwa leo tarehe 25 mwezi wa 3 2023.
Madhumuni ya umoja huu, Mheshimiwa RPC, ni nidhamu kwenye halmashauri yetu ya Rungwe, ulinzi na usalama kwenye halmashauri yetu ya Rungwe, kutunza vyanzo vya maji. Wabakaji tutapambana nao, waizi tutapambana nao. Kama sisi ni wazee, sisi ndo wazee original. Tunaomba OCD wetu utualike popote pale wazee wanapohitajika, sisi ndio wakupiga kelele. Sisi tunatakiwa tusaidiane na jeshi la polisi kwa kila jambo. Hatutaki ubakaji wa watoto, hatutaki kuonea yatima, hatutaki walemavu kuonewa na kadhalika.
Kwa majina naitwa Mwalimu Nasiere Mwakatobe, ndiye mkuu wa shule ya Kisiba Sekondari ambayo ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Ni shule ya serikali kwa maana kwamba ni shule ya kata. Nitumie nafasi hii kwanza kupongeza uongozi wa polisi. Shukrani zangu ziende kwa RPC ambaye amekuwa ni mdau katika haya mashindano, na ni ukweli kama unavyoona umati wa watu ni wengi, wameyafurahia haya mashindano, na tunategemea baada ya hapa na hii elimu ambayo wameitoa viongozi wetu, makamanda wa polisi wote kuanzia mkoani mpaka wilayani, yataleta mabadiliko. Kata yetu ni miongoni mwa kata ambazo zinavutiwa za kitalii, lakini pia ni kata ambayo ina wakazi wengi na ambao ni wasomi. Kwa hiyo tunategemea baada ya maelezo ambayo ametoa RPC, wanafunzi wote watakuwepo shuleni na wataendelea na masomo kama kawaida. Yameleta mwamko mzuri sana kwa maana ya shule yetu, lakini kwa maana mwamko wa kielimu.
Kwa majina naitwa Mbakise Mwakanyamale, diwani kata ya Kisiba. Nilipongeze jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kupitia kwa kamanda wetu Afande Benjamin Kusaga kwa mashindano haya kwa ajili ya polisi jamii kwenye kata zetu na wilaya zetu katika mkoa wa Mbeya. Kwa kweli umekuwa na ufanisi mkubwa, ni jambo la kulipongeza jeshi la polisi. Tumefanikiwa Kisiba kwa kiwango kikubwa sana na imekuwa ni mfano wa kuigwa katika kata zingine na wilaya zingine. Mimi binafsi kama diwani wa kata ya Kisiba nimpongeze afande wangu Afande Kusaga pamoja na OCD wetu wilaya Rungwe na wote watendaji kazi pamoja na kamanda wetu wa mkoa. Haya mashindano ni chachu kubwa kwa wananchi wetu na yameleta hamasa kubwa katika ulinzi wa maeneo yetu. Jamii imepokea kwa Kwa ushirikiano mkubwa.